Nasema this is a shame to our home. Watoto wenye mko na wazazi, watoto wenye mko na wazazi, single women. I need you all the single women who are rejected from their family. Wewe uko msichana ulizaa. Maybe you got a child with a man you loved. Maybe you got a man with a boyfriend in university. Maybe you got children with your husband, your real husband. Na maybe uko pale unateseka, you don't know what to do. Reach out to Justina Syokau and social media handles na upige simu kupitia kwa 07 29 52 49 96. Pia jipate kwa email yangu. Email yangu ni justinagospel@gmail. Tafadhali tuma ujumbe useme uko wapi na nini unapitia. Unaweza kuwa kazini, unaweza kuwa profesa, lakini you were rejected. I need to talk to you because I was rejected even at home. I thank God because of my shosho. My shosho, my grandmother, mother to my father. She supported me. My auntie supported me, stood with me. And when I came to Nairobi, one of the nurses in Kenyatta Hospital supported me. I want to say to Regina, God bless you. You have been a philanthropic to me. Philanthropic. Ni kama Karangu wa Muraya. Yeah, Karangu vile anasaidianga yani. Huyo mama alinipa mahali pa kulala akanisaidia. And that is why I started Justina Hope Initiative. When you see me helping people with food, I help them because one day I didn't have food. I was sleeping in the streets of Nairobi. I could not afford even a sanitary pad na nimezaa na operation. Nilifukuzwa na huyo mwanaume wakati nimezaa na operation. Wale waliniona South B, nilizalia I don't know it's Mariakani Hospital ama ni South B. Yeah, Mariakani Hospital in South B.
Justina, before you finish, ulisema kuwa there are these artists who are really fighting you.
Yes.
Wengine wanataka kukumaliza kimziki, wengine wanataka kukuua, nini vitu kama hizo niliona.
Yes. Yes.
Maybe you can tell us what kind of artists are these? Ni secular, bongo, nini?
Wasanii ambao nimekuwa nikiona wakinichamba kwa mtandao na wanatengeneza mzozo, unawaona wakitengeneza mzozo. Wengine wananiambia nipandishe kwa TikTok yako ili nikuonyeshe kuoperate TikTok. Mimi ni mama, niliingia TikTok juzi, sijui moderator ni nani, sijui kushika wapi ni wapi. Mimi ndio huyo. Nikapandisha wanamuziki wapi? Kuwapandisha wanaleta discussion ya wasanii wengine, wanaanza kupiganisha wasanii wengine, kumbe wako pamoja na ule msanii, kumbe wameleta ile discussion ili waweze kunibomoa mimi bila kujua. Mimi wakati natoka kwa social, kwa ile TikTok, unapigiwa simu, unaambiwa wacha kuhost hao watu, ndio wametuma fulani hata kukuharibia jina. Kuna kijana alienda akafanya interview akasema Justina Hope Initiative inapanuanga wasichana mipaka. How could you say that? The girls we have helped, the girls we have touched life, wasichana ambao walizaa wakati wa corona, wasichana ambao walineglectiwa, tulisupport wasichana. I've been everywhere supporting children who are, their parents have died with COVID, who our parents have died with cancer. How can you say tunapanua mipaka? Ulisema mipaka gani? Naweza taka sana nijue ni mipaka gani. Na after that people went ahead and said, hiyo huyo msanii aliendelea na akasema mimi ni lesbian. I've never thought of being an LGBTQ ama ni nini?
Eh, ni hiyo hiyo hiyo.
Lele.
Lesbian. I've never thought of being that. I love men and I want to get married by a man. I've never missed that thing. Why can you talk? How can you say that to me? I am a woman of God. Why do you talk to me like that? Have you seen me with the cucumber? Have you seen me with the dildo? Have you seen me in your shop where you sell dildos? Have you seen me with your sister doing dildo with her?
Sugar Shambi.
Have you seen me in a room with anybody with a dildo? If you are there destroying my name saying I'm a lesbian, God fire you. May the Lord reach you. Na Mungu akutane na wewe. Wewe unaniharibia soko. Niko soko kuolewa na mwanaume. Mwanaume anaye nguvu ya kitandani. Wewe ambaye unaniharibia jina wewe. Wewe unafikiria mashini inawezana na mimi? Nataka mwanaume anaye nguvu, eh? Damu.
Sawa sawa sawa, tumemaliza, tumemaliza.
Misuli. Okay. Maria. Nianze kuimba na kina Samidoh, nianze kuimba na kina Janet whatever, nianze kuimba na hata kina Maima, hata.
Katombi tukiimba na yeye ako afadhali. Kwa nini? Wale wasanii wa gospel Ukambani wamejaa chuki hivi, unakuta wanapiganisha wasanii hivi, mnapigana kama wajinga. Wasanii wa gospel, wachaneni na ujinga. You need to clean the mess. Wasanii wa gospel have been hurted bitterly by big artists from Ukambani. Women have followed, women I saw when I was young, women I respected. Na mwanamke ananipigia simu, ananiambia, "Nataka uende ng'ambo ukaimbe, nimeona umeachwa na bwana." Nikamwambia, "Thank you, aki nitashukuru." Akaniambia, "Do you have visa?" Nikamwambia, "No, I don't have visa." Akaniambia, "Oh, you mean you don't have visa?" Nikamwambia nilienda na nikaambiwa my bank is low. I didn't have money in 2015 and I didn't get the visa. And I had a tour in US, in Texas. I had like 15 places I was called to sing and minister with my book, Arise and Manifest. That woman told me, "You took your hyperness to embassy. That is why you didn't get visa. And that hyperness is why you were left by your husband." That is a gospel artist who told me that. A gospel artist I followed all my years. A mentor who I saw. The first place I performed in my entire life, it is in a platform. How can you say a evil word like that to me? I've been left by my husband. Have you ever seen hyperness at bedroom? Have you ever seen hyperness in marriage? In marriage, there is no hyperness. Hyperness, I have hyperness. Well, when I am hyping a product, wakati nasema ma wo wo wo, that is music. I'm outside there to sell as an artist. Wakati unanipatia soda nikunywe na iko na energy, lazima nionyeshe iko na energy. That is the hyperness. How can you say I went to US Embassy with hyperness? Huko mmeshaiona mzungu akikuuliza maswali ya hyperness? Mzungu anakuulizanga unaenda country gani? Which country are you going? Unasema, "I'm going to USA." Why are you going to perform and minister through my book, Arise and Manifest? Then Mzungu tells you, who is paying your transport? You say yourself. And then Mzungu told me, bring your bank statement. I gave out my bank statement. I had just 117,000, which I was able to accumulate in 6 months. 6 months for a single mother to get that money. And I was in ghetto suffering. It was not easy. Paying bills, paying my school fees for my son, paying the house and food. It's not easy for a single mother. Na sikuwa nimeinuka kama sahi. Kwa hivyo wale ambao mko hapo mnaongeanga vibaya, wewe ni mwanamke uko umeolewa, bwana yako ni mzuri. Wewe kama una mwanaume mzuri, tafadhali wacha kuongelesha single mothers vibaya. Ukiwa uko na marriage mzuri, ukiona mtu anahangaika kwa ndoa yake, usimuongeleshe vibaya. We are wounded outside here. I needed a hug from that woman. I needed that woman of God to embrace me, but she really bashed me. Use your mouth, you gospel artists. You women who are married, you are not married in heaven. Mume wako anaweza kuwa anakupenda na akufe leo. Akikufa tutakuwa kama the same. Mi naonanga tukiambiwa watu kanisani, endeni pale widows na single mothers. Juu sisi tuko peke yetu, sisi hatuna nyege, tuko hapo, tuko hapo, haleluya, tuko hapo tukingoja Yesu. You just imagine, I've been alone for 10 years waiting Jesus. I've never even thought of getting married. I usually come here to entertain you by telling you I want to get married by ringtone. Hey, ikibamba wapi nduru. That is entertainment. But in real life, I've never missed to get married again. But very soon you will see me getting married because my God in heaven is not asleep. God does not slumber. Mungu ambaye nataka niolewe ikuwa ushuhuda kwamba kuna Mungu anasaidia single mothers. Mungu aliyenipatia nyota ya ndoa atanipatia mume na atanipatia mume atakayependa mtoto ambaye si wa damu yake. I will not get married by a man who will intimidate my son. And that is why I have never gotten married, because my husband intimidated me, made me to be nothing. And I want to tell the women who are outside there or men who are intimidated, follow me in my social media handles. I'm Justina Syokau 2020. I need you to share your story in my YouTube channel. If you have the guts, if you have no power to share, come in private. I take you to a therapist. Na wale matherapist mko hapo hamna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Welcome to Justina Hope Initiative. We need to give hope to the community. Wale therapist mko huko nje, wewe ni mtu ambaye unaweza kusaidia mtu aka calm down. Kama wale walinipigia, kama mwanamke anakuanga Mtongo TV, anaitwa this woman from Machakos, Faith. Faith anakuanga pale, anakuanga therapist wa ndoa.
Nashukuru Faith ulinipigia na wewe ni mama yangu, tumekuwa na wewe kila mahali kwa events. Faith, God bless you. You served as a therapist to me. God bless you so much. Pia kuna kitu nataka kuaddress ya TikTok. Wakati unaniona TikTok, I'm